Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, ama leo tena tunakutana kwa mara nyingine tena kuelezana katika kipindi chetu hiki tunasema tihabul barbakhu wa asbabul ilaj, maumivu ya makende na tiba yake. Maumivu ya makende na tiba yake. Ikhwani, ndugu zangu, jitahidini sana biidhnillahi subhanahu wa subhana atujalie na kutuondoshea tatizo hili la makende kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Tunasema mwanachuoni Dr. Taha Hassan anaeleza jambo hili. Anasema kad yuani ba'd al-ashkhas min al-adawi al-bakteria allati yumkinu an yusabbiba tihabu al-barbakh. Anasema wapo watu wengi sana wanasumbuliwa sana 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 na tatizo la bakteria wa kuambukiza ambao inawezekana ikawa ndio sababu ya maumivu ya makende yao ya barbakhu zao. Barbakhu ni chombo ambacho kinachohifadhi mbegu za kiume katika makende, katika ndani ya makende ya mwanamume. Fama hiya al-a'rad al-murtabatu bihi wa ilajatihi al-mumkina, ni zipi sasa sababu au dalili zinazopelekea mtu kujitambua kwamba amepatwa na tatizo la makende, na zipi ni sababu, ni zipi tiba zake za kuweza kutibia ambazo zinawezekana kabisa kuleta tiba mujarabu kabisa kwa ajili ya mtu mwenye matatizo ya makende yake yaliyopata shida. Hunaka alkathiru min al-amrad allati tantaqilu bisababi al-adawi al-bakteria au an tariq al-jinsi. Anasema mwanachuoni Dr. Taha Hassan anasema yapo mambo mengi sana ambayo, yapo maradhi mengi sana ambayo yanayohama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya kuhamisha, yani kwa sababu ya kuambukiza kwa njia ya kibakteria au ani tariq aljinsi, au yanaambukiza kwa njia ya kujamiiana. Wa minha iltihabu albarbakhu, miongoni mwa mambo ambayo yanayokuja kutokea kwa sababu ya bakteria kuambukiza au kwa sababu ya kijinsia kuambukizana ni moja matatizo yanayokuja kutokea katika barbakhu, kile kitu kiungo kilichopo ndani ya makende yako ambacho chenyewe kazi yake kubeba mbegu za kiume na kuzihifadhi vizuri, ndiyo hicho kinachoitwa barbakhu. Sasa hicho kinakuja kupata athari, kinashambuliwa na bakteria na hata vile vile mbegu za kiume kupata athari vile vile. Yawezekana pia mwanamume ikafikia pahala usiweze kutungisha mimba kwa sababu ya bakteria waliopo katika barbakh zako. Fama huwa hadha almardhi, ni maradhi gani sasa yanaweza katokea ili kuweza kuleta maradhi, matatizo katika barbakhu, katika hicho chombo kinachohifadhi mbegu za kiume? Wama hiya asbabu watarqa ilaji almumkina, na ni zipi sababu zinazopelekea mtu kuweza kupatwa na matatizo katika barbakhu zako na makende yako kwa ujumla, na ni zipi tiba ambazo zinaweza kutibia moja kwa moja tatizo hilo? Nisikilize ndugu yangu, biidhnillahi tabaraka wa taala uweze kuona maajabu ya Allah tabaraka wa taala aliyowekeza katika kitabu chake cha Qur'ani. Anasema mwanachuoni Ad-Daktari Taha Hassan, anasema haya yafuatayo: yu'rafu albarbakhu annahu anbubu mawjudu fi juz'i khalfiyi min alkhisiyatayn. Anasema inatambulika kwamba barbakhu ni kiungo kinachopatikana kwa nyuma ya makende ya mwanamume. Barbakhu ni kiungo kidogo tu kinachopatikana katika makende ya mwanamume. Kiungo hicho sasa yaqumu bitakhzini wa hamli alhayawanat almanawiya. Kiungo hicho ambacho barbakhu ndicho tunachokiongelea leo hii. Sasa hicho kiungo cha barbakhu kinafanya kazi bitakhzini, kwa kuhifadhi hazina, kuwa chenyewe ndio hazina, wa hamli alhayawanat almanawiya, na ndicho kinachobeba mbegu za kiume. Katika hali ya namna hiyo, wa indama yatawarram hadhihi alanbub, kipindi hicho kiungo hiki kinapokuwa na maumivu yatawarumu hadhihi al-anbub, hivi vidonge vidonge vidogo vidogo hivyo vinavyoitwa barbakhu ambavyo vinavyochukua mbegu za kiume vikianza kuuma, yumkinu an yusabbiba alamu wa tawarrumu fi khisiya aidha, inawezekana kabisa kuleta maumivu makali sana kwa makende, kwa kende lote kwa ujumla wake.
Kwa hiyo mwanawazuoni Dr. Taha Hassan anaeleza, anasema yumkinu an yuthira tihabu albarbakh ala rijali min jamii al-aman, min jamii al-amar. Anasema wayahduthu adatan bisababi adawi bakteria au mardhi yantaqilu an tariqi jinsia STD. Mwana wa zuoni anasema pia inawezekana vile vile kuleta athari ya maumivu makali ya makende, zile anbuba albarbakh, zile vidongedonge vya barbakh vyenyewe ambavyo ndivyo vinavyobeba zile mbegu za kiume, vinaweza kuletwa athari kubwa sana na maumivu makali sana ala rijali, kwa wanamume kwa ujumla wao katika hali ya namna hiyo. Na hapo ndipo patakapozuka sababu nzito ya maambukizi ya bakteria au maradhi yantakilu an tariqi jinsi, au maradhi yanayoambukiza kwa njia ya kujamiana. Manake maradhi yanaambukiza kwa kujamiana ni kama vile gonoria, kaswende, UTI, au wale ambao wanaendelea, mwanamume anayopenda kuwaingilia wanawake kinyume cha maumbile, au yule mwanamume anayopenda kuwaingilia wanamume kinyume cha maumbile, huyu anaweza kuwa sababu kubwa ya kupata matatizo. Kwa hiyo matatizo yote haya, maambukizi yote haya kibakteria, kitaalamu yanaitwa STD. Ikhwani, ndugu zangu, tunayasema haya kupita kwa mwanachuoni Daktari Taha Hassan, na hata hivyo naye akaweza kuandaa dawa yake maalum ya kutibia inaitwa Msasa Mpeke. Hii jitahidi uweze kuipata, ni mchanganyo wa dawa aina nyingi sana ndani yake, na mimi nikaita kwa jina hilo hilo, inaitwa Msasa Mpeke. Aradhi tihabi albarbakh, utajijuaje kwamba una maumivu ya makende ya hizo punje punje zinazoitwa barbakh ambazo zinabeba mbegu za kiume? Anasema kad yabda tihabu albarbakh ba'da a'rad khafifa, maumivu ya makende ya barbakhu yanaweza yakaanza muda punde tu baada ya matatizo hayo kutokea, maumivu yakawa ni madogo madogo, taratibu taratibu, unasikia kwa mbali. Walakin idha turikati duna ilaj, sasa haya maumivu na matatizo haya yakiachwa bila kutibiwa, asema fa innaha satazdadu sua, hayo yatazidisha matatizo au mabaya, mambo mabaya kabisa katika afya yako. Watashmul arad ittihab albarbakhu talia, na yale mambo ambayo yanaweza kutokea ukajitambua kwamba mimi nasumbuliwa na makende yangu. Hizi ni dalili ambazo inatakiwa uzifahamu. Moja, irtifau darajatul harara, kupanda kwa joto kali katika makende yako, yani makende yakawa na joto kali. Hiyo ni moja ya kujua kwamba zile anbubul barbakhu, zile mbegu mbegu ndogo ndogo za barbakhu zinazobeba mbegu za kiume zimepatwa na bakteria na matatizo mazito. Ama kitu kingine, shuuru biqasharira, kujihisi kama kunyevuka nyevuka katika hayo makende yako. Ama kitu cha tatu, dalili ya tatu ya kujitambua hivyo, anasema alamu fi mintaqati alhaudhi, ni maumivu katika maeneo ya chini ya tumbo lako. Lakini kitu kingine, alamu fi khisiyateni, na kitu kingine ni maumivu ya khisiyateni, ya hayo makende mawili kwa upamoja wake. Utapata maumivu kwa sababu tu barbakhu zako zile punje punje ndogo ndogo zile zinazobeba mbegu za kiume zimepatwa na bakteria ambukizi na bakteria wanaopatikana kwa njia ya kujamiiana. Hivyo ili kuweza kutibia, kwa mujibu wa mwanachuoni Dr. Taha Hassan ameeleza kwamba pata dawa hizi ambazo na mimi nimezikusanya nikaziweka katika package moja na nikaziita kwa jina moja tu, zinaitwa Msasa Mpeke. Yani mjumuiko wa dawa zote zilizoko humu, mimi hiyo dawa mjumuiko wake naiita Msasa Mpeke. Kwa hiyo niambie Sheikh Hamis Suleimani, wallahi na mimi najiona makende yangu moja limepanda juu, lingine limeshuka chini, moja limekuwa dogo, lingine limekuwa kubwa, moja sio unasema makende yangu ngozi yake inawasha sana, ngozi yake kama inawaka moto, makende yanawaka moto, au kuna mapere yametoka katika makende yangu, au kuna Kuna maumivu fulani ambayo sihisi, niambie kwamba unataka msasa mpeke. Billahi taala nitakupa dawa hii na nitakuelekeza namna gani ya kuweza kuipata, na wallahi utaweza kuona athari iliyokuwa nzuri ya majibu ya kuponya tatizo lako hilo. Na kumbuka pia haya matatizo inaweza ikawa pia ndio sababu ya kupelekea wewe kukosa nguvu za kiume vile vile. Kwa hiyo jitahidi uweze kuipata dawa hii inaitwa Msasa Mpeke. Ama kitu kingine ambacho kinachoweza kukujulisha kwamba wewe umesibiwa na tatizo la barbakh, mwanachuoni anasema ihmirari fi kisi safni, ni kupata kuona wekundu. Hasa kwa wale wenzetu wa China, wazungu, Waarabu, ngozi zao zile zikipata shida panatengenezeka wekundu, yani unakuwa kama kumevia damu vile. Sasa kwa Mwafrika, hebu jaribu kujiangalia pia na wewe unaweza ukapata hata kama kwa mbali zaidi. Anasema ihmirari fi kisi safni ni kuona kumetengeneza wekundu ile ngozi ya juu ambayo iliyobeba yale makende yote kwa ujumla wake, inaitwa kisi safni, ukaiona imejaa na wekundu. Ama kitu kingine, dalili nyingine tunasema tadakhumul ghuddatu al-laymafawi fi fakhdhi, ni mtu kuja kuona umevimba au kuvimba kwako wewe kukavimba, ghuddatu al-laymafawi, tezi inayoitwa al-laymafawi fi fakhdhi, katika mapaja yako. Yani mtu anaweza akawa, yani chukulia kwamba hii ndio miguu miwili, huu ni mguu na huu ndio mguu, hapa katikati hapa. Sasa pembezoni mwa sehemu za siri za mwanamume hapa pakaota kama kijipu fulani hivi kimetokeleza, kikiwa kimevimba namna hii. Hiyo ni dalili ya kwamba imekuelekeza ya kwamba wewe una matatizo katika barbakh zako, na ili kutibia jitahidi upate dawa hii inayoitwa Msasa Mpeke. Ama kitu kingine mwanachuoni Daktari Taha Hassan anachokieleza anasema alamu athnai jimai jinsia wal qadhfu, ni kupata mwanamume maumivu makali wakati anapokuwa katika tendo la ndoa na wakati anapotoa zile mbegu zake za kiume, anajisikia anabaki katika maumivu. Hiyo nayo inapelekea kukujulisha ya kwamba barbakhu zako zina matatizo makubwa, inatakiwa utibie. Ama tatizo lingine tunasema alamu athnai tabawuli au harakati al-amai, maumivu makali wakati wa kupata haja ndogo. Ukawa unapata haja ndogo unasikia maumivu, au harakati al-amai, au kupata ile hali ya mageuko ya utumbo wakati unakuwa unajibingisha bingisha wenyewe, unakuwa unapata maumivu. Lakini kitu kingine tunasema ifrazati fil qadibi ghairi tabi'i, ni mwanamume kuwa anaona katika mdomo wake wa uume wake panakuwa panatoka umajimaji, majimaji ambayo ghairu tabi'i, ghairi tabi'i, yasiyokuwa ya kawaida. Hiyo ni sababu ya kukujulisha ya kwamba barbakhu zako zimepatwa tatizo na makende yako yote kwa ujumla. Inatakiwa upate dawa hizi zilizosheheni katika package yangu hii ambazo zote kwa pamoja wake nimeziita Msasa Mpeke. Ama kitu kingine tunasema adamu fi saili manawiya, kuja kuona damdamu zimezagazagaa katika mbegu zako za kiume au katika majimaji yale ya matamanio, kukawa kuna urangirangi wa damdamu. Hiyo ni tatizo mojawapo ya kujulisha kwamba barbakhu zako zimeenda kombo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atujalie sote salama na amani. Mwanawazuoni anasema, Daktari huyu Taha Hassan anasema man hammu al-akthar ard al-ittihab al-barbakhu, ni nani ambaye ana asilimia nyingi sana za kuja kupatwa na tatizo la barbakhu? Nani ambaye ana asilimia nyingi sana za kuja kupatwa na tatizo la barbakhu? Sikiliza, anasema as-sababu al-akthar shuyu'a al-iltihab al-barbakh huwa as-sailani wa kila media, kama yumkinu an tantaqilu al-adawi an at-tariq al-ittisal al-jinsiyya mithl al-adawi al-masalik al-bawliyya UTI. Mwanachuoni anasema Dr. Taha Hassan anasema moja ya sababu ambazo zinazoanzilishwa kabisa kabisa kuja kuleta maumivu ya makende na barbakhu yenyewe ni moja ya kupata matatizo ya sailan, matatizo kama vile kutokwa na ile inaitwa gono, sijui kaswende, sijui vitu gani, na walikila media, na matatizo ya bakteria wanaitwa kila media.
Kama yumkinu an tantakila aladawi yani tariqi ittisali jinsia, kama jinsi ambavyo bakteria wengine wanapatikana kwa kuhamishwa, kwa kuambukizwa kwa njia ya makutano ya kijinsia. Nilieleza hapo mwanzo kwamba wapo wanamume ambao wanaopenda mambo ya kuendeana kinyume cha maumbile. Sasa huyu mwanamume anamwendea mwenzie kinyume cha maumbile, asitarajie kwamba atakuwa yuko katika hali ya salama. Lakini pia kitu, mathal na mfano mwingine tena tunasema adawi masalik albaulia, mfano kuja kupatwa na tatizo la njia ya mkojo, kitaalamu wanaita tihabul masalik albaulia, Kiingereza wanaita UTI kifupi chake, au adawi alburustata, au maambukizi ya kibakteria katika burustata au prostate au wanaita tezi dume. Hiyo ni sababu mojawapo muhimu sana ambao ya mtu huyu akiwa na mambo haya ni haraka sana kupata matatizo haya ya tezi dume, ya kupata na kupatwa na barbahui nini, makende kuuma. Kwa hiyo ili ukiona hayo jipatie dawa hii inaitwa Msasa Mpeke. Kisha mwanachuoni Taha Hasan doktor huyu anasema waqad yakunu akthar aradat al-isabati biittihab al-barbakh idha kunt, anasema lakini pia kuna uwezekano pia mwingine kwa wingi sana unaweza ukapelekea aradat al-ittisabi barbakh kupatwa au kudhihirikiwa na matatizo ya maumivu ya mbegu zile mbegu vidogo vidogo ambavyo vinahifadhi mbegu za kiume ambayo kwa ujumla wake tunaita ni barbakh, kupatwa na tatizo ya maumivu ya barbakh idha kunta, utakapokuwa na moja, tamaris egensia duna waqi, kuwa na makutano ya kijinsia bila kuwa na kinga. Mbili, unaweza ukapata hiyo hali kwa sababu ya ladaika mashakil haikaliyati dakhil almasakil albaulia, unaweza ukawa na matatizo yanaitwa kitaalamu haikalia ambayo yako ndani ya njia ya system ya mkojo. Tatu, ili uwe na matatizo ya barbahu inawezekana vile vile ikawa ni sababu ya ladaika tadakhumu alburustata, kwako wewe una matatizo ya prostati au tezi dume, ikawa ni sababu ya barba makende yako kuvimba au kuuma. Lakini kitu kingine unaweza ukapatwa tatizo hilo kwa sababu ya musabe bimardhi sulli, ni kupatwa na maradhi ya TB, ikawa ni sababu kwako wewe kupatwa maradhi ya barbakh na maumivu ya barbakh. Ama kitu kingine cha mwisho na nitakachofungia leo hii kwa kipindi changu hiki, tunasema tastakhdamu adwiyati alqalbi wa khasatan amiudarun, kutumia maumivu madawa mengi sana ya moyo, wa khasatan amiudarun, dawa inaitwa amiudarun, ukawa unapenda sana kuitumia hiyo, nayo itakuletea hali za namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa mapenzi yaliyokuwa makubwa sana ya la ilaha illallah, ukhwatul Islam, wallahi nakufikishia hili ni jambo kubwa sana sana katika maisha yetu. Jitahidi, naambie Sheikh Hamisi Suleimani, kwa kweli na mimi makende yangu yamekuwa ni tofauti na hali ya kawaida. Naitaka hiyo Msasa Mpeke, na mimi nitakueleza nini cha kufanya ili iweze kukufikia popote pale ulipo. Upo Tanzania, upo Nairobi, upo Mombasa, upo Uganda, upo Rwanda, upo Bujumbura, upo Mozambique, upo Arabuni, upo Amerika, upo France, upo China, popote pale ulipo, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tutakufikishia dawa hii inaitwa Msasa Mpeke, na itaenda kukusaidia kwa uwezo wake. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwan, ndugu zangu, kabla sijakuaga nikwambie kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi subhanahu wa subhana. Inshallah nikwambie dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.